End of round number 1. Umeandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Boxing Promotion. Tukisema tunamalizia nini? Tuna asante. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. We are going to round number 2. Haya. Tusipande kwenye ulingo, tusipande kwenye ulingo, tusipande kwenye ulingo tafadhali. Tuache ulingo upate hewa. Tunahitaji hewa kwenye ulingo, tunahitaji hewa kwenye ulingo. Tusipande kwenye ulingo, inahitajika hewa ulingoni.
Na ni kazi yenye maandalizi, hatimaye nilichokitegemea ndicho kilichotokea. Yeah.
Umempiga vibaya mpinzani wako mpaka amedondoka, ameshindwa kuendelea na pambano. Hiki ulikidhamiria ama ilitokea kama bahati mbaya kwenye mchezo?
Unajua ushindi wa aina yoyote unatafutwa mazoezini kwanza. Kwa mimi waga ninapo train na train knockout, si train kumaliza na mtu. Yeah, na train knockout. Kwa hichi nilikitarajia toka awali wakati nakifanyia mazoezi.
Ibra, ulikuwa unaonekana umeipania sana hii fight. Ni nini ambacho kilikuwa ndani yako kilikuwa kinakupelekea ufanye hiki ambacho umekifanya?
Fight sikuipania, bali nilikuwa serious na mchezo na hatimaye ndio nimeibukia kuwa mshindi katika hii game.
Upinzani wako Ibra alikuwa na mapambano 46, ameshinda mapambano yote kasoro mawili tu na draw moja. Ulijipanga vipi ya kuhakikisha unaongeza idadi ya mapambano ambayo anapoteza?
Mi ninachoweza kusema nahisi ninachofahamu Mwenyezi Mungu mi amenileta ili nivunje rekodi za watu, kwa sababu Albert Kimario hakuwahi kupigwa knockout. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kumpiga knockout, na bondia huyu pia vile vile hakuwahi kupigwa knockout katika game zake 49 alizocheza. Kwa mimi ndo nimeenda kuwa wa kwanza kumpiga knockout. Yeah.
Bila shaka ulisema hiki ulikitegemea, pengine mpinzani madhaifu alikuwepo wapi mpaka hiki ambacho umekitegemea umekipata ndani ya raundi za mapema?
Mpinzani wangu alikuwa timamu, bali tunajua mchezo ni kuzidiana. Yeah, nilimzidi tu mbinu za mchezo, hatimaye nimeibukia mshindi. Yeah.
Ibra, mpinzani wako alikuwa na mapambano 49.
Naam. Ndio.
Aliyopoteza ni machache. Tunataka kujua ulikuwa na confidence kwa namna gani? Yaani ni nini ambacho kilikuwa kinakusukuma ndani yako kuamini kwamba hii ni shughuli ndogo kwako?
Cha kwanza ninapoletewa mpinzani Huwaga nakuwa na kiongozi wangu anaitwa Atiba. Akimwangalia tu mara moja anambia huyu tunacheza kitu fulani kitu fulani hapa. Basi nampelekea tu kocha, tunafanya mazoezi kile kitu tunakitendea haki. Kwa hiyo huyu pia ana mchango mkubwa katika ushindi wangu.
Mafia, mna timu kubwa na mapambano mengi leo mmeshinda na mmekuwa na furaha sana.
Kabisa. Ndio.
Ushindi huu kwenu nyinyi binafsi mnaudedicate kwa nani?
Mimi nipo kwa ajili ya kuwakilisha taifa, nipo kwa ajili ya kutetea taifa. Kwa ushindi ni wa taifa.
Ibra, umesema mwezi wa 10 mnaenda kuchezea fight ya mkanda. Kwa nini hii isingekuwa ya mkanda? Kwa sababu back to back fight mbili umeshinda mfululizo na watu wanataka kuona unapata mkanda sasa.
Leo nilitest mitambo kwa sababu nilikuwa na injury kwa muda wa miezi 3, niling'atwa na mbwa wangu ambaye namfuga nyumbani. Kwa hiyo nilikaa injury kama miezi 3. Kwa hiyo leo alikuwa na boost mitambo. Kwa hiyo hapa nimeona mitambo yangu iko sawa. Kwa hiyo next fight tutakuwa na mkanda wa kidunia. Asante sana.
Ni ngumu kiasi gani na rahisi pia kiasi gani kuweza kumanage fight zote hizi za kimataifa back to back?
Ya ukiwa na timu ambayo iko bora na yenye kuaminika, hakuna ugumu, kwa sababu vitu vingi vinakuwa katika mpango ambao umeshaandaliwa, mpango kazi kwamba tutaanza na hapa kisha tutasogea hatua fulani. Kwa hiyo kusema kuna ugumu hakuna, ila changamoto za hapa na pale tunakutana nazo.
Mastermind wa hii structure yote ni nani?
Ni management kwa ujumla wake, kwa sababu sifa hizi hatuwezi kumpa mtu mmoja hakika. Wako watu ambao wana play part ya kiuchumi, wapo watu ambao wao wana dedicate muda, wapo watu ni nguvu kazi ambazo zinatoa maarifa yake katika kufanikisha. Kwa hiyo kwa pamoja tuna share. Inapokuja changamoto ni changamoto inayotatuliwa kwa pamoja. Wazo linaweza kimsingi, siku zote wazo huwa linatoka kwa moja. Nyuma yetu yuko bosi wetu. Tunachokifanya cha kwanza kuhakikisha malengo na mawazo ambayo anayo tunayaweka katika ubora unaotakikana na kuweza kufikia malengo ambayo inakuwa ni furaha ya pamoja.
Hamuoni kuna haja na kupata venue ya kutosha, kwa sababu kila fight mnazoandaa watu wanakuwa wengi na wengine wanakosa nafasi, na maeneo ambayo mnaandalia huenda watu kama wanazidi?
Yep, hii ni majibu chanya kwetu. Mlitukimbilia tulivyokuwa Mbezi, eneo lilikuwa dogo, tukapokea maoni kwamba jamani, eneo ni finyu. Leo hii tuko hapa City Center Hall Magomeni sokoni. Ukumbi huu una uwezo, leo nadhani nimeweza kuona takriban watu 1000 tumeweza kujumuika pamoja hapa, lakini bado inaonekana eneo hili halitoshi. Picha kubwa inakuja si tu kwamba kuna wapenzi wa ngumi, lakini kumbe Mafia Boxing Promotion tuna fan base kubwa. Mabondia wetu wameweza kuingia kwenye mioyo ya wananchi, raia wa Tanzania na wageni. Nadhani nimeweza kuona raia mbalimbali ambao wameweza kushiriki kwenye pambano hili. Nini kinawasukuma? Ni matokeo chanya yana